Ni kama ndugu zetu. Nataka niseme pole sana kwa kupoteza mama, na nimeona vile mmeongea hapa, mlikuwa mnapenda mama yenu sana sana, na mimi nataka niwaambie, sio nyinyi tu mmefanyikiwa na haya maneno peke yenu, inafanyikanga kwa manyumba zingine, ni ila hujui itafika kwenu lini. Nataka niwaambie mkubali ili roho yenu ipone. Na nimeona vile vijana wameongea hapa, wasichana wameongea hapa. Huyu mama alikuwa mama wa ukweli. Unajua sisi wanaume hata tukifanya kazi namna gani, sisi ndio tunaleta chakula, tunahangaika, tunafanya nini, lakini mwisho mama ndio mwenye credit. Si ni kweli? Sisi tunahangaika, tunasomesha watoto, tunafanya nini, lakini mwisho hata mimi ukisimamisha mimi usimamishe mama yangu na baba yangu, nafikiri mama ndiye ako na credit. So nataka niseme pia wamama tuwapongeze kwa sababu ya kazi nzuri mnafanya. Nimesikia vile mzee ameongea hapa na historia yake na mama penye wametoka. Mimi nataka nikuambie Mariga na ndugu zako na dada zenu, mkaribie mzee sasa. Hiyo mapenzi yote mpeleke kwa huyu mzee, kwa sababu kando na vile nyinyi mlikuwa mnapenda mama yenu, yeye alikuwa anapenda kitu yake. Sasa yeye hiyo sasa jua alikuwa mtu yake. Sasa yeye ndiye amepoteza zaidi. Unajua tu nyinyi mlinyonya na mkalelewa tu namna hii namna hii, lakini mwenye maneno yote ni huyo mzee. So mchunge huyo mzee na muhakikishe amekaa vizuri. Na nimeona pia ango. Unajua kwa kikwetu ango akikasirika sio mzuri sana. So huyo ango Mariga, tafuta maneno namna hii namna hii, ita ango bas, alafu maneno ikae mzuri. Kwa nilisikia ango anasema ati mume wake yeye amekaa mbali. Na ni kweli. Na niliona huyu ango akiongea alikaa na huyu, anajua dada yake. Alisema ukweli. Lakini msifukuze mtu. Ongeza ango tu kwa laini hapo kwa hesabu, akuje hapa karibu. Alafu maneno iko mzuri. Ama namna gani? Si ni kweli jameni? Otherwise nataka niseme tumekuja kusimama na wewe kwa marafiki. Na mimi nataka nipongeze marafiki wa Mariga wote. Uko na marafiki wa ukweli. Wakiongozwa na Miriam. Wapi Miriam? Miriam. Hebu kuja hapa. Acha kuja hapa, kuja hapa wewe. Unajua, wacha niwaambie. Ile Nairobi ni shamba la mawe. Ukipata rafiki, ama ukipata marafiki wanasimama na wewe ni wachache sana. Huyu Miriam ni shangazi wetu. Sisi wote tukiwa Nairobi. Achagui kusema huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mluya, huyu ni nani, ametusanya wote kama mama yetu mdogo. Na ni rafiki ya familia sana ya Mariga. Hata hii kazi yote unaona imefanyika, yeye ndio anatusummon. Anasema wewe fanya hii, wewe fanya ile, wewe fanya ile, wewe fanya ile. Ndio hata tu niseme asante Miriam kwa kusimama na familia ya Mariga. Na amesimama na sisi wote. That's why nimesema acha nimsimamishe. Na hawapendi kuongea. Unajua wana biashara hawaongeangi. Watu wako na kitu hivi hawaongeangi ovyo ovyo. Yaani ukiona watu wanaropoka na kuongea maneno mingi, ujue mambo ni sio mzuri sana kwa mfuko. Bishop, mimi nimefurahi sana. Umeongea kama wazee 30. Na ule amehubiri kwa dakika 10. Unajua ukitaka mahubiri ingie kwa kichwa ya watu, usihubiri 40 minutes, unahubiria watu mpaka watu wanalala. Unahubiri dakika 7, dakika 10, 15 ikizidi, inaingianga kabisa. So pongezi sana. Nitakuja kanisa yenu kutembea. Nitakuja kutembea. Na mimi nikikuja hata kwaya mtajua kuna mtu alikuwa area. Kuna mtu atakuwa area. Na unajua hii kanisa yenu sijawahi sikia. Lakini tumepitisha kabisa tik. Hapo chini tukikaa tulikuwa tunasema basi hii ni kanisa moja sasa na tutembelee. Si ndio? Unajua hii dunia iko na maneno mingi. Kuna makanisa mengine wamekuwa popular. Mpaka wanaongeza kiburi kwa kanisa sasa. Wengine wanasema hawataki pesa harambee, sijui hawataki kujenga. Sasa unashindwa sasa utajenga aje kanisa na haina CDF, haina pesa yake ya kiti. Lazima sisi tu tuchange na tujenge. So Aaron, hii kanisa hii ya hii watu tutembee huko. Tutembee huko.
Wanatukaribisha. Nimesikia vile wanaongea, ni watu wazuri sana. Mnatukaribisha, tutakuja. Utanitafuta. Otherwise nataka niseme asante sana kwa kila mtu na Mariga, unajua, wewe ni rafiki yetu. Na nimeona ndugu yako mwenye ako na mke yake hapa. Na hao wengine ni wadogo kidogo. Sasa wewe fungua hii barabara ya kuoa ndio hao wengine waoe. Sasa wewe Mungu amekujalia uko na nyumba, uko na pesa ya kukula. Yaani kazi kidogo tu kulete tu mtu tu akuja akae hapa inakuwa ni kazi ngumu yenye. Wewe unaona sasa huyu mzee angekuwa na wajukuu sasa hivi wanasunga sunga hapo. Sasa hii hasara wewe umeleta hapa ni kubwa sana, my friend. Na unajua nilikuwa naambia gavana hapa, nyinyi ya watoto hii watu wamezaa watoto wawili wawili kama Panadol. Wako na watoto kama aspirin moja, mwingine Panadol. Huyu mzee Wamalwa, huyu mzee Wanyama ni mzee yako mbele sana. Na ni mtu yangu. Kwa sababu hata mimi niko hapo 10 na kuendelea hiyo. Bana sawa watoto kama unaona sasa ni kazi gani? Na hiyo kazi ilitengewa saa yake. Hakuna kazi nyingine hapo kwa hiyo wakati ya hiyo. Sasa wewe unatuletea sana wewe Mariga. Sasa wewe ujipange, my friend. Kale wamekuambia vizuri, kila mtu amekuambia ni vizuri sasa kwa sababu hapa ni Western. Hii ni mpaka ya Western na hii ni Uasin Gishu. Tembea tembea hapa. Na wakale hawana maneno mingi. Tena wanapenda mtu mrefu kama wewe, mweusi na kama wewe, la maneno mzuri. Otherwise Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.